Baba Lao TV bora.
Waligani mtazamaji wa Baba Lao TV, ni Mtufuke Seri plate namba QA inabidi zingatiwa ni AO. Oa. Today tupo tena mbele ya series za Baba Lao TV na tuko na the big one kwa wana anaitwa Mr. Echiba. Oa, make sure una subscribe, like, comment, pia jaribu kuturn notification, utakuwa umetisha sana. Let's do it man. Inakuwaje kaka?
Poa.
Kabisa.
Salama sana.
Acha niseme nikute mandevu.
Mie Mr. Echiba samaki wa wazimu kipara wanyama wa mana, na manani wanyamani
Kipara nini?
hiyo hiyo hivyo kila wanyamani.
Nakubali sana baba. Inaanzaje leo asubuhi yetu imeanzaje leo?
Asubuhi ya leo niliona saa ilianza sawa, lakini kuliko naelekea kwa tenda elekea mubaya. Juu nishapata mali ishanikwaza hapa hapa asubuhi.
Kivipi kaka?
Sitansema kwa jina, lakini tula location hano. Ali mutusani watu henu mwaki di dolari yano. Abo ngutola hinemo ale nini shire mbyabo.
Ndio alikupusha wewe ama sana wewe uko usiki kaka, jina lako haipo. Unajua hapa kwetu tunakula kwa majina sivyo?
Si bote tuliungana. Si bote tuliungana kusema na huyu bwana mwali kwa anaongea naye. Bwana hatumbulila betu bose, sauti zetu zilikuwa zinasikika hemu. Lakini sasa baada ya kutuma pesa Aisha nifanya mwerepa.
Nakubali sana basi. Tuanze tu leo kuto promotion Echiba kama Echiba. Na tunakwenda ku drop kitu gani, tunaenda kuachia movie gani sasa hivi?
Tuko naenda kuachia movie yenye inaitwa Boroki.
Boloki.
Boroki season 2.
Nakubali sana. Huko sisi leo sasa hivi ipo kule mjini kwetu YouTube sivyo?
Kule kuna episode kama 9 hivi.
Nakubali sana. Hivi basi tunajua actually Echiba ni mtu wa watu, pia ni mtu sana anazoea kutembea na Gatuso Wanyaga. Why kwenye hii connection hapa sijamwona kwa nani Gatuso Wanyaga hapa location vipi, imekuwaje hii kitu?
Unajua season 1 kwanza akukuwepo, inategemeana na yule mwenye atatuita kwenye movie yake. Akinihitaji mimi kama mimi, inatakiwa mimi kama mimi nijumuike. Ikisemekana kama inatakiwa tuwe si wote, hiyo tunakuwa si wote. Lakini hii gisi nilianza season 1 na hivi naenda ku season 2 ni mimi mwenyewe hivi.
Nakubali sana. Hivi ni kitu gani Echiba akifika location akaanza kushoot yapendagi?
Echiba kuniboa, kunifanya kama sio mwenyewe, mwenyewe hivi ngivile. Kunifanya kama sio mwanamemba, mwanakundi. Yaani nikisha kuya mubyako nifanye kwanza mwanakundi ili tuheshimiane. Sasa kama ukianza kunitenga ina maana hapo hakutakuwa heshima, utanikwaza tu.
Nakubali sana. Echiba kama Echiba ulisema samaki nini?
Echiba ya Yesu, Echiba samaki wa bazimu.
Nakubali sana. Hivi basi tuseme tunakuwa tu kule tu real sasa hivi YouTube, unajua unakimbiza sana. Hivi ukikutana mtu anakuambia Echiba sasa hivi Gatuso afikii, huyo mtu unaweza kumshauri, unaweza kumwambia neno gani?
Kwamba Echiba
Gatuso ya sasa hivi akufikii, una speed kubwa sana sasa hivi.
hapo huyo atakuwa anadanganya. Kwa sababu inatakiwa waanze kuzungumzia Echiba na Gatuso. Gatuso Echiba. Sasa hivi ndio inatakiwa iwe inasemwa, inasemekanwa. Kwa hiyo ukisema kama mimi nanzidi Gatuso ama Gatuso ananzidi mimi, utakuwa unachanganya mambo. Lazima useme Gatuso Echiba, Echiba Gatuso. Sasa vile Roma stamina, Roma stamu, hiyo yeye alivyo.
Hivi juzi juzi najua hiyo nani movie yenu nilifuatilia season 2 ya nani episode ya pili season 1, kuna comment mtu alikuwa anauliza, labda na wewe utaweza kutupitia ufafanuzi kidogo. Alikuwa anauliza hivi hadi huyu jamaa afike kujiita Echiba ilitokana nini, ama aliwaza nini hadi ujiite Echiba na usijiite mwingine au jina wasanii wengine wengine tu?
Mimi kujiita Echiba. Kwanza naweza mwambia mwenye alitoa ile commentaire aliwaza sana juu hata na mimi banakuwa bananiuliza uliza hivyo sana hivyo kumungini kunyumba. Kuku mwasha kaniuliza havyo live niko kwangu kubukwe. Echiba ina leo tuina Echiba samaki wa wila wa haya beni. Na mimi nikanjibu gisi mimi nijipangaka heyo. Nisemeka sema nilikaaka tu juu mimi kwa mbele bakwa wananiita msazi wetu wa wazimu.
Nakubali.
Nikavuta hele msazi wa wazimu nikaacha tu Echiba samaki wa wazimu. Juu nilikaaka tu chini tu nikasema hata lumba ka shibo chiwe Echiba. Na nikaona tu nijiite Echiba.
Nikaongeza ni ile samaki, manake samaki mkizio ichiba ya Yesu.
Nakubali sana. Hivi Echiba wetu wazoea kutumia nani lugha yetu sana ya asili kwenye movie zetu, na si tusijinome tu kwenye nani hizi nani tafsiri za kibongo bongo hii Viswahili nini sana.
Hivi Viswahili vya Vikongoma, Viswahili vya Tanzania.
Nakubali.
Hivi Viswahili vya Tanzania ni vigumu. Na sio kama hatuwezi weza kuviongea, tunaviongea, lakini inategemeana na mapokezi ya vile vitu tunavyovifanya kule mtandaoni, vinapokewajwe. Tocho tulumu Swahili movie twachuruba komantere zinakuwa za mingi za pale alishindwa Kiswahili pale. Bora niseme venyewe mimi nitaweza.
Nakubali.
Na sasa hivi Bembe to the world inategemea watu kama sisi. Kwa nini tujichanganye na maruga ya wenzetu?
Nakubali. Echiba kama Echiba basi sawa. Umenichekesha kwanza tena upo kwenye siwa, hongera zako kwanza.
Hapa asante, asante.
Nakubali sana. Hivi Echiba sasa hivi ana movie gani ulisemaga mimi hii hapa nilipiga bingo kubwa sana au niliweza sana?
Mlengwa.
Mlengo ile actually uliigiza na nani?
Niliigiza na Jackson wa Kizazi Kipya.
Nakubali sana. Ni utoe nani ni ugumu gani ulipata nani kutokana na zile scenes ulizopewa mle?
Na bibabe ya ugumu kwanza ni kubibabe bebe nilipewa na Mariamu mule.
Wewe ndio nini kaka, kwa watu wengi wanakufuatilia sasa hivi.
Makofi yenyewe nilikula mule, Mariamu hambete ama osahali nipiga mule mpaka hiyo ni changamoto yenyewe nilipata hemu. Hata kani movie na nalo hungwa nkongwibeba nisikiaka mgongo uhiko na washa. Ile ni changamoto yenyewe nilipataka mule na ugumu wenyewe nilionaka mule ni kwanza ilikuwa ni mara ya kwanza mimi kupiga hizi staili za ulembo.
Nakubali.
Tata Chalunda. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza nilifosiwa nicheze kama mlengo. Na ile style ilikuja tu kichwani ghafla tu. Bwana Jackson wa Kizazi Kipya akaanza sasa kuniongeza. Unatakiwa bwana na haka kengine, ukiongeza haka kanakuwa sawa. Ni tuma ile bora yashikile bini.
Nakubali sana. Nafahamu sasa hivi K nani K Mtata, nazoea kumwita K Mtata, tuseme ni mite K Chizi. Sasa hivi upo naye karibu sasa bwana, kuna nini kimetokea hapa katikati, mmeshavurugana nayo?
Keiraiti Masa. Keiraiti Masa hakuna keki kinatokea, lakini tofauti ilikuja pale ambapo tulikuwa tunaitwa kwa hivi vya Red Cross.
Nakubali.
Tulikuwa tuko pamoja nanga watu walikuwa wanatuonaona si wote tuko pamoja. Nilikuwa ni kwa sababu tulikuwa tungaliki project fulani ya uhamasishaji wa vitu mbalimbali kuhusiana na Red Cross. Sasa nilivyotoka kule kuja kufanya kuingia location, tukao kama tunatengana kidogo, lakini tuko pamoja.
Nakubali sana. Hapo dawa nyuma kuna award za Kasako zimetoka na Echiba ulikuwepo, nafikiri jina lako lipo. Sasa hivi na tunajua sasa hivi na gisi watu wanachukulia nguli hapa sasa wa comedian. Tuseme sasa kwa Jackson afa anafuatia Echiba, lakini maneno yangu sio maneno ya watu. So why unajua ile Jackson ya kuwekwa kwa ile playlist ya pale mpaka Echiba ndio kwanza uwe top 1 kwanza pale fungine wakafuatia nyuma
Kwanza hawakuniweka
ya Kasako.
ya kwa sako, hawakuniweka pale.
Nakubali.
Kuna Kifaru, kuna kuko Katusu Anyanga na yaka na Mustafa Amisi Mustafa, mimi pale sijawekwa.
Sawa, sasa hivi Echiba tunajua comedian wengi hapa kambini wanazoea wakipiga comedy na wanajikita sana kwenye music na kupiga nyimbo nyimbo baadhi tu za kuburudisha watu. Wewe Echiba hii conference uje ichukue useme ta mimi Echiba kwa tena mimi ni drop kwa song moja ama tafunga mwaka hapo tunakaribia mwezi wa 12.
Mimi hiyo budget ninayo, lakini hela hazijaonekana. Lakini hiyo project mimi ninayo na niko naiwaza. Sema muda mwingine na kuyaka kufikiria twatula tumi atumi abito tushimango tumi abito komple komple. Sawa. Huyu anafanya haka na mimi nifanye haka. Huyu anafanya haka. Hiyo project nilikuwa nayo akili tena nikia kufikiria mara mbili mara mbili. Bile he unwa tumi mziki Jackson na Kizazi Kipya anafanya comedy, anafanya mziki. Gatuso Anyanga hakimbe mziki atumie comedy. Nenye Kifaru naye Wanyaturu kwaya anafanya na comedy. Sasa nikaona sasa inakuwa kama ni wana mechi. Kumechi kufanana fanana fanana. Sasa ndio nikasema hapana, mimi nikiingia mwiyo style tutakuwa kama shi wote tuko na igana igana. Lazima mimi nitafute muondoko mwingine. Niko na kombora yenye niko hapa nishushe. Ya tofauti sana na vile ambavyo sisi tumezoea, lakini natafuta kwanza support.
Yaani tuseme kikubwa wa management waongezeke kiufupi.
Natakiwa kwanza nipate management ya kukaza ama management tu, kwa sababu sasa hivi nimefungua akaunti yangu ya TikTok inaitwa Echiba wa Wazimu. Ndio akaunti yangu ya TikTok nilifungua juzi juzi hapa. Niko naomba kwanza watu wanisupport.
Nakubali sana. Ulivyomsikia hapa Echiba anajiita Echiba wa Yeswe. Oa, nominate jina yake tutatia hapo chini ya kamera, na ukitaka kumfuatilia kwa TikTok yake kwa jina lake utakapata chini. Actually pia tia comment yako kuhusiana na ile issue ulisikia hapa. Wabla tuanze tumalizie hapa tu location ukiwepo Echiba. Ni mtu gani mwingine akikuwepo anakuwa anakuboa sana?
Location ngani ikiwepo. Hakuna mwenyewe mpaka ananiboa, lakini sema changamoto za wasanii kukorogana korogana vile vidogo vidogo habukosaki. Lakini hamna mtu yoyote ambaye anakuwa ananisumbua mie ku location.
Nakubali sana Echiba. Hivi ni msanii gani hapa kwetu uchoki ama kwa siku unamfuatilia zaidi ya mara tatu kuangalia video zake tu nini, movie zake, kita zake zote zile?
Msanii yoyote ule kwanza sichoki kufuatilia Nyagomani. Manake ule hata status zake natamani niwe nazionaona kila saa, kwa sababu kuna kitu anakifanya ambacho naona kiko tofauti sana na watu wengine. Anajua kuunda, anajua kufikiria. Sasa ule ndo ananipa motisha sana ya kuangalia, ya kumwangalia mwangalia kwa sababu ya akili yake inavyofanya.
Yeah, hapo sasa kwa swala kidogo kidogo Echiba tunasoma sisi.
Si mimi nilisoma kisika, nilisoma.
Ulisoma sana.
Hey, fahamu kipande hivi nisoma.
Yeah. Najua nikisema arobazi unaipata, sio hivyo?
Arobaze.
Ndio.
Arobaze.
Unajua arobazi.
Arobaze. Siju.
Hao ndio tukimbize tu mbali. Tena hivi ndevu wa Kifaransa tunaendaje hapo?
Ndevu kwa Kifaransa.
Nini?
Lendevu.
Nakubali sana. Oa, ndio jibu Echiba. Wewe kama una jibu yako nyingine, oa drop chini hapo kwenye comment, tutakuwa umepoa sana. Hivi Echiba, naomba unipatie tu mashauri mawili kwa mafans wetu pia na mafans wako wa hapa kwetu.
Kwanza ushauri nitakaowapa, wanasemaka mtu na kwao. Ukiendelea kuangalia angalia watu ambao si wa kwenu, unaacha wa kwako unaangalia wa kwenu, ina maana mzarau kwao ni mtumwa. Na TV yetu hii hapa Baba Lao TV inahitaji support yenu, kusubscribe account yetu, kushare na kumike na kulike na kucomment ili kupata kazi zetu kwa haraka sana. Pia vile vile na mimi nahitaji support yenu kwanza, kwa sababu nahitaji jibu yangu nitake kwenye comment. Hivi ni kitu gani ambacho binadamu wanapenda kushare sana? Nataka hiyo comment juu nitaiangalia. Pinde ina hela nitaangalia hiyo comment. Hivi ni kitu gani ambacho binadamu wanapenda kushare sana? Mie jibu ninayo, lakini nataka wewe unijibu juu nitakujibia na mimi.
Nakubali sana. Watu wala piga zetu story na Echiba Wasamaki wa Bethi Camera, nipo na sisi bila kumsahau Max Mashina na make sure na subscribe, like, comment, pia jaribu kutana notification, utakuwa umetisha sana. Buba.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.